Mithali sura ya 12 mstari wa 14, Biblia inasema mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake na atarudishiwa matendo ya mikono yake.
Hebu inua mkono wako mmoja, nilikuwa nakuandaa tu nikashukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu, kaseme na watoto wako katika viwango vikubwa zaidi ya vile umenifundisha mimi Mungu. Wakakuelewe, Wakinga hawa wakakuelewe, Wachaga hawa wakakuelewe, Wahehe hawa wakakuelewe. Hata kama hawajawahi kusikia mahubiri haya, watoke hapa wamekuelewa kwa kibali cha nguvu ya Roho Mtakatifu. Nimeomba nikiamini, sema amen. Hii ndio silaha tunayoondoka nayo mpaka kuingia mwaka 2024, ya kwamba tunaweza tukajitabiria wenyewe. Haleluya. Na kwa nini tunatakiwa kujitabiria wenyewe? Sisi ni Waafrika. Waafrika tumezungukwa na watu wenye roho za korosho. Waafrika ndio watu wenye roho dhaifu. Kama kuna mahali ukifanikiwa wanasema umeroga, kwa sababu kufanikiwa ni kitu kigumu sana. Ni kwenye kuishi na Waafrika. Tunaishi na watu wasiokubali umzidi chochote. Afrika. Shukuru jamani, rekodi ujumbe mzuri sana huu. Haleluya. Haleluya. Tunaishi na watu weusi, sio weusi kwa sura tu, mpaka mioyo yao ni mieusi mwanangu. Ukisubiri wakutabirie mema, hakuna mweusi aliyejaliwa kumtabiria mtu mema. Unaweza ukawa unauza bagia, mtu anasubiri siku filisika na unauza bagia. Hivi unawezaje kumuonea wivu mtu anayeuza bagia? Lakini kwa sababu Afrika tumezungukwa na watu wenye roho za choyo. Ukisubiri watu waseme Josephat, kwa biashara yako inavyoonekana mwakani utakuwa unaenda na makontena mawili yanajaa, unayapeleka Lusaka, utachelewa. Wakati nasoma maandiko hayo nikagundua kwamba mtumishi wa Mungu Suleiman aligundua uwezo ulioungamana na ndimi zetu, ya kwamba tunaweza tukatamka vitu vikatokea. Nikasema leo ninaenda kusema na watu wa Makambako ya kwamba wahitaji kukutana na nabii ili awatabirie mema, wanahitaji wenyewe kwa ndimi zao wasimame wajitabirie mema, wajitabirie makubwa, wajiongelee matukufu. Na mimi kwa jina la Yesu aliye hai, siogopi umezungukwa na nani. Nenda kayatabirie maisha yako ya kwamba utatoboa kwa jina la Yesu, ya kwamba utafanikiwa wala hautashindwa. Unaweza ukasema na vikatokea ulivyovisema. Unaweza ukaropoka na vikatokea ulivyoropoka. Kwenye ulimi wako iko power. Sijui kama unaiona, sijui kama unaiona hiyo nguvu. Sio kwa ajili ya pepo tu, sio kwa ajili ya kutoa mapepo peke yake. Hiyo power inaweza ikabadilisha maisha yako ya mavumbini, yakatoka kwenye mavumbi yakaenda kwenye viwango visivyo vya kawaida kwa jina la Yesu. Kwenye ulimi wako iko power. Nataka nimtamanishe mtu ajue kwenye ulimi wake kuna kitu kinaweza semwa. Kwenye ulimi wako kuna kitu unaweza ropoka kwenye ulimi wako na kikatokea. Mimi sihitaji nabii, kwenye ulimi wangu iko power kwa jina la Yesu aliye hai. Mimi ni moja kati ya wachungaji waliobarikiwa na Jehova. Mimi ni moja kati ya watumishi walioinuliwa na Jehova. Kwenye ulimi wangu iko power. Katumie hiyo, katumie ulimi wako kwa jina la Yesu. Nasema katumie na vitatumika ulivyotaka vitokee kwenye ulimi wako. Kama unanielewa, Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai. Kwa nini utegemee ulimi? Tumezungukwa na watu wasiotuamini.
Tumezungukwa na watu wasiotuamini. Wengine wanaamini tungeolewa,
ila kwa sababu tu hatuna shepu ya kuolewa ndio maana hatujaolewa. Yaani tumezungukwa na watu wanaotukosoa.
Sijui kama umenielewa.
Tumezungukwa na watu wanakuona wewe ni choka. Yaani tumezungukwa na watu wametuweka kwenye mafungu yao.
Usipojua kujitabiria hautafanikiwa, hautatoboa.
Ukisubiri babako aseme wewe utafaulu, una akili utafaulu, hautapasua.
Ukisubiri mpaka mke wako aseme
wewe ndio mwanaume katika wanaume, wewe ndio mwanaume, utatoboa. Utachelewa mwanangu. Jipige kifua, nyanyuka asubuhi, sema mimi ni mtu aliyefanikiwa, sema mimi ni mtu aliyebarikiwa. Na kwa neema ya Bwana, kwa jina la Yesu, ninakuachilia asubuhi ya leo, ukatoboe, ukafanikiwe, ukapenye, ukastahimilike kwa kibali cha Jehova. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Nasema wewe ni nabii mkubwa wa maisha yako.